Yes, na unaoona ni msafara wa mashabiki ambao wanaingia hapa uwanjani Amani Complex kwa ajili ya kuja kujiandaa kushuhudia fainali kati ya Yanga dhidi ya Azam, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 2 na robo za usiku. Kama unavyoona hali ya mashabiki wakiendelea kujitokeza kwa wingi, lakini wengine wakiendelea kununua tiketi. Wote ni kuhakikisha kwamba waenda kuzitazama timu zao ambazo wakati mwingine huwa zinawapa furaha. Mashabiki wa Young Africans tunaoona, mashabiki wa Azam FC tunaona, lakini pia mashabiki wa Simba hawakukaa mbali, wameweza kujitokeza hapa New Amani Complex katika kuhakikisha kwamba wanaenda kutazama mchezo. Na ikumbuke kwamba mchezo wa mwisho wa fainali ya CRDB Federation Cup ambapo ilikuwa ni Mkwakwani Tanga, walicheza Young Africans dhidi ya Azam ambao wanacheza leo pamoja. Azam akipoteza kwa Yanga mchezo ule na Young Africans akitangaza ubingwa wa kombe la FA kwa msimu uliopita. Je, kwa siku ya leo itakuwaje? Ni Young Africans ama ni Azam? Kwambia tuendelea kutufuatilia, tunakupa zile zote ambazo zinaendelea kutokea hapa Amani Complex. Lakini majira ya saa 2 kamili za saa 2 na dakika 15 za usiku pia utaenda kutazama mtanange dakika 90 ambazo zitaenda kuamua ni nani aondoke na mwali. Na tukumbuke kwamba mchezo wa leo sio mchezo wa kuzitafuta alama tatu, bali mchezo wa leo ni mchezo wa kuhakikisha kwamba wanausaka ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Na tukumbuke kwamba hili ni kombe jipya la CRDB kwa mara ya kwanza likiwa limetambulishwa, lakini pia kwa mara ya kwanza likienda kuchezwa fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam. Na tukumbuke kwamba Azam ametinga fainali baada ya kuweza kuwafurusha wanamangush Coastal Union. Wakati huo pia Young Africans nao wakitinga fainali baada ya kuweza kuwafurusha Ihefu Football Club, ama kwa sasa hivi tunawafahamu kwa jina la Singida Black Stars pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Goli moja tu la Stephane Aziz Ki waliweza kuwapeleka Young Africans finali. Lakini kwa upande wa kikosi cha Azam, Abdul Hamid Suleiman Sopnai akipata mabao mawili katika mchezo ambao alikutana na wanamangush katika uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza. Tazama heka heka za mashabiki ambao wanaendelea kununua tiketi, lakini wakiwa wanasubiria mageti yaweze kufunguliwa naweza kuzama ndani kutazama mchezo. Mchezo bado na tunazungumza na mashabiki. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Tiketi ushapata?
Tiketi nishapata.
Mapema sana.
Sana yani.
Ujiandaje kushangilia leo?
Leo naonyesha vizuri sana kwa kushangilia.
Mbona kigugumizi mwanetu?
Umejiandaa vizuri tu.
Mtoto mzuri kama huyu unamleta kigugumizi, aniambie mchumba.
Wewe ni shabiki wa Simba ama
Mimi kindakindaki Aziz Ki mwanangu. Sema da Fei ndo vile katusaliti, ila ndo vile vile tu tunaishi naye.
wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi kutokana na Aziz Ki mwenyewe si unajua namkubali.
Lakini
Wakina Pacome nini? Nataka nikapige nani leo saizi hapa nikachafue.
anaenda kupiga bleach.
Kama kawaida. Si ndio utambulisho wetu wana.
Ni Pacome zaidi. Lakini mna Faisal dhidi ya Aziz Ki, leo imekaje?
Faisali unajua yupo nyumbani. Faisali yupo nyumbani. Kwa hiyo tunajua hawezi kuleta mapepe yoyote yale. Umesikia? Faisali yupo nyumbani, hawezi kuleta mapepe yoyote yale. Atatuheshimu. Si ndugu yetu zetu Azam kama tunavyoheshimu na tunajua Fei anaheshimu, hawezi kuleta mapepe hivyo. Yeah.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.